Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Hivi karibuni gazeti bora kabisa la michezo nchini Tanzania lilikuwa likikuletea orodha ya wachezaji wanaocheza soka hapa nchini ambao wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wengine wote. Leo nakuletea orodha ya wachezaji maarufu wa Kitanzania ambao wanacheza soka nje ya nchi, wanalipwa vizuri tofauti na walivyokuwa wakicheza soka hapa nchini. Wachezaji hao ni Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, Simon Msuva, Himid Mao, Elias Maguli, Faridi Mussa, Shabani Idd Chilunda, Hassan Kessy, Rashidi Mandawa pamoja na Abdi Banda. Endapo ukiulizwa ni mchezaji gani kati ya hawa analipwa mshahara mkubwa zaidi kwa mwezi kuliko wengine wote, bila shaka jibu lako litakuwa ni Mbwana Samatta. Ni kweli kabisa, Samatta ndiye mchezaji kutoka Tanzania anayecheza soka la kulipwa nje ya nchi anayelipwa mshahara mkubwa kuliko wengine wote. Tukianza na Samatta, unajua analipwa shilingi ngapi? Kama ulikuwa hujui, basi kama ulikuwa hujui mshahara wa Samatta ambaye anacheza soka la kulipwa nchini Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk inayoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo ni euro 35,600, zaidi ya shilingi milioni 94 kwa mwezi. Mshahara huo ni kabla ya kukatwa kodi, lakini baada ya kukatwa kodi analipwa euro 18,200, zaidi ya shilingi milioni 48 kwa mwezi. Wakati alipokuwa akicheza soka hapa nchini katika klabu ya Simba, mshahara wake ulikuwa ni milioni 1,500,000. Kwa Abdi Banda, Banda yeye ni mchezaji wa pili kutoka hapa nchini Tanzania ambaye analipwa mshahara mkubwa. Yeye anacheza soka la kulipwa nchini Afrika Kusini katika klabu ya Baroka inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Kwa mwezi Banda analipwa dola 13,000, zaidi ya shilingi milioni 29.6. Hata hivyo, wakati alipokuwa akitumikia Simba mshahara wake ulikuwa ni milioni 1,500,000 kwa mwezi. Himid Mao yupo nchini Misri akitumikia timu ya Project iliyopo ligi kuu ya nchi hiyo. Yeye kwa mwezi analipwa dola 6,000, zaidi ya shilingi milioni 13.6. Hata hivyo, wakati alipokuwa Azam FC mshahara wake ulikuwa ni shilingi milioni 5 kwa mwezi. Tukihamia kwa upande wa Simon Msuva anayecheza soka la kulipwa nchini Morocco katika klabu ya Difaa Jadida inayoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo. Alijiunga nayo akitokea Yanga, kwa mwezi analipwa dola 6,000, zaidi ya shilingi milioni 13.6. Wakati akiwa Yanga mshahara wake ulikuwa kwa mwezi ni shilingi milioni 6. Maguli huyu alipata kutamba na timu ya Stand United, lakini baada ya hapo alitimkia nchini Oman kucheza soka la kulipwa na sasa yupo nchini Rwanda akitumikia timu ya AC Kigali inayoshiriki ligi kuu nchini humo. Kwa mwezi analipwa dola 3,500, karibu shilingi milioni 8. Wakati alipokuwa Stand United alikuwa akilipwa 600,000 kwa mwezi. Kessy msimu uliopita alikuwa akitumikia Yanga, lakini hivi sasa anacheza soka la kulipwa nchini Zambia katika timu ya Nkana inayoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo. Mshahara wake kwa mwezi ni dola 2,500, zaidi ya shilingi milioni 5,705,500. Wakati alipokuwa Yanga mshahara wake kwa mwezi ulikuwa ni milioni 2. Mandawa anacheza soka la kulipwa nchini Botswana katika klabu ya BDF 11 inayoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo. Kwa mwezi yeye anadaiwa kuwa anakunja dola 2,500, sawa sawa na shilingi milioni 5,705,500. Hata hivyo, wakati alipokuwa hapa nchini akitumikia Mtibwa Sugar mshahara wake ulikuwa ni shilingi 600,000 kwa mwezi. Chilunda alikuwa mshambuliaji wa kutumainiwa wa Azam FC. Msimu uliopita alikuwa akilipwa mshahara unaodaiwa kufikia milioni 1,500,000 kwa mwezi, lakini hivi sasa yupo nchini Hispania akisakata soka la kulipwa kwa mkopo katika timu ya CD Tenerife inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini humo. Mshahara wake kwa mwezi unatajwa kuwa ni dola 5,000, zaidi ya shilingi milioni 11. Kwa upande wake Farid pia anatumikia timu ya CD Tenerife, ila yeye ndiye alikuwa wa kwanza kujiunga na timu hiyo kabla ya Chilunda, akitokea pia Azam FC ambayo ilikuwa ikimlipa mshahara wa shilingi milioni 2 kwa mwezi. Hata hivyo, kwa sasa CD Tenerife inamlipa dola 5,000 kwa mwezi, zaidi ya shilingi milioni 11 akicheza kwa mkopo. Ulimwengu ni mmoja wa wachezaji wachache wa kutoka hapa nchini ambao wamefanikiwa kujiwekea rekodi mbalimbali katika mchezo wa soka wa kimataifa. Akiwa TP Mazembe amewahi kutoa ubingwa wa klabu bingwa Afrika, lakini pia ule wa kombe la shirikisho Afrika kama ilivyokuwa kwa Samatta. Kwa sasa anatumikia klabu ya Al Hilal ya Sudan ambayo ilimsajili kama mchezaji huru akitokea klabu ya FC Eskilstuna ya Sweden ambayo ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya nchini humo. Inadaiwa kuwa Al Hilal inamlipa dola 8,000, zaidi ya Shilingi milioni 18 kwa mwezi. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure, tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata mambo mazuri. Asante na nikutakie wakati mwema.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.